Kimeninyima usingizi, kimenifanya nibane sana matumizi, labda ningekuwa na biashara mtaji mkubwa sana zaidi, lakini naamini hichi kimeweza kunifungulia mlango mmoja au mwingine katika maisha yangu.
Hapana, ni kweli alishikisha kama mzazi, kwa sababu kama mwanao lakini kweli kweli inaniumiza sana, kwa sababu nilikuwa naona kijana wangu mchumba wangu kama kapotea fulani, na ilitokea wanawake wengi,
Okay, sawa. Mimi naanza kwenye rangi. Kwa nini ikawa pink peke yake na sio rangi nyingine?
Ni pink and white.
sioni kama walikuwa wako. Kwa hiyo akaniambia, mama, mimi wasiwasi wangu kwamba mimi sitasoma, kwa hiyo naomba nifanye hivi.
Ni color ambayo naiona ina fit. Na ni color ambayo naipenda sana sana sana.
Kwa hiyo tulishana sana. Mwisho wa siku akaona kwamba ndio nimemuacha, lakini akutia urembo.
Nilisemaga nikiwa na brand kitu chochote, hiyo ndio itakuwa ni color yangu.
Kwa hiyo mimi mtu yote kufanya naye mpaka kufanya naye chochote, labda hata kwenye mazoezi au nini, wanakuja kumchukua nyumbani wanaenda, lakini bado roho ilikuwa inakataa kama mzazi.
Yaani mtu akiona anaona yule ni nani. Ndio maana nikaanzaga na kuweka kwenye gari yangu, nikabadilisha niangalie watu wata note, lakini imekuwa yani nikipita mtu anajua umepita.
Lakini baadaye nikaja nikaona nilipokuwa namfikiria niconceive, nikafikiria Nandy.
Ndio hicho kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Kwa hiyo hii color ni color rasmi. Najua mtu yote hakatazi kutumia, lakini naitumia kama ni color peke yangu.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu maombi yangu yamesaidia na ameenda kwenye mstari nilikuwa nautaka.
Okay, sawa. Na kuhusu jina mpaka mnaita Nandy Bridal. Kwa nini katika jina la peke yake?
Kwa hiyo nafurahi kumuona akisikia kwamba baraka ya mzazi Okay,
Tumefikiria majina mengi. I remember tulikuwa tunakaa mara tunaita Talk Beach, mara tunaita nini, lakini tukagundua kwa urahisi tu kuwarahisishia Watanzania isiwe yani jina gumu, tuweke tu Nandy Bridal House, Bridal House,
rasmi kama wazazi rasmi basi.
Okay.
basi iwe rahisi.
Sawa, kuna watu wanahisi kabisa Nandy atakuwa anafanya kazi na watu wakubwa wenye pesa mingi sana.
Sidhani kwa
Okay.
Vipi kuhusu watu wa chini kabisa?
asije kwa Billnass kwa sababu wewe usije,
Watu wakubwa kivipi?
Watu ambao wana pesa nyingi sana, matajiri, wanafanya kazi na Nandy peke yake.
umeelewa eh? Alikuja kama watu wengine wanavyokuja, na yeye ni mtoto wa Nandy,
Hapa.
Haya hapo.
lakini pia Billnass ni mtoto tunaenda.
Hapana. Kwanza nikianzia na watu ambao nimewaajiri hapa.
Kwa hiyo lakini ninachokiona sasa hivi kama Billnass bado
Najua watu wengi kwenye ofisi kama inakuwa napata ushauri, tafuta watu ambao wamesoma, wana degree, wana nini, lakini kiukweli tumepata shida nyingi sana. Tukiongelea hata kesho tunaendelea na training, nachukua watu wenye experience. Najua vijana wengi sana wapo mtaani wanatafuta kazi na watu wana ujuzi, watu wamesomea vitu kwa elimu tu ya kawaida na sio madegree, lakini wanafanya kazi kwa bidii.
Uko vile vile alivyo, uko vile vile alivyo, na pete ile kama pete, ni pete kama pete, lakini bado kama mzazi lazima avalishwe pete, pete wazazi ambao watajua hii ni pete.
Kwa watu wengi ambao nafanya nao kazi hapa ni wengi wenye experience na wenye njaa ya maisha kama mimi nilikuwa na njaa ya maisha. Na prices za hapa ni very very, yaani nahisi mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza mwenye kufanya biashara katika nchi.
Tunashauri sana katika mahusiano vitu vingi, mahusiano yapo, lakini yani sisi wanawake tunaona kama vile Nandy ana mambo mengi magumu bado tunatakiwa vitu vya ndoa kabla hajaingia kwenye mahusiano, mambo ya ndoa.
Yaani watu wakiona jengo wasizani kwamba jengo ni kwa sababu kuna department tofauti tofauti. Kwa hiyo ilikuwa inabidi kuwa na boardroom, kuwa na hichi, kuwa na hichi, lazima uchukue kitu kama hichi kwa ajili ya kukamilisha kampuni yako.
Nandy, wazo la hiki kitu nani hasa amesema nani aliweza kushauri kidogo kuhusiana kufanya hiki kitu?
Kwa hiyo mchumba wake kama anampenda itafikia hatua kufunga ndoa, lakini sasa hivi tunaomba kwanza focus kwenye kazi,
Wazo la kwanza kabisa ni ambalo nilianza kulidiscuss, kwanza kabisa ndio discuss naye ni marehemu Taabu.
yaani asogee kwanza kidogo.
Nilikuwa namwambia natamani niwe na mimi ni role model wa Kylie Jenner sana.
Hapana, yani sisi yani wala hatujaji. Yani unajua kila tunamjua, unajua hata kama mzazi kwa mfano ungekuwa unaona Nandy ana makosa wala na nini, ungemkalisha chini labda kumuhoji kwamba moja mbili tatu, lakini hao wapo tu.
Nampenda sana, ni msichana mdogo lakini anafanya vitu vikubwa sana na urembo. Akaniambia you can be Kylie Jenner, lakini focus on your music first and then time will tell.
Unajua yani sembuse tu labda watu wengine wa familia pia yani kama hawamfurahii.
Namshukuru sana, amenisafirisha sehemu mbalimbali sana kisiri, kwa siwezi kupiga picha, siwezi kufanya chochote, lakini nilikuwa naenda, nimeshasafiri sana kwa ajili ya kupata experience, kashanikutanisha na watu wakubwa, ma designer, kwa sababu ya experience, ku learn.
Sembuse watu wa mtaani. Ninachofurahi ni kwamba Nandy hajaachwa. Hicho ndio kinachonifurahisha. Yaani kwamba hata utukaneje umuongeleje, yeye anajijua yukoje na sisi tunamuelewa Nandy. Kwa hiyo anayeongea maneno yake anajifurahisha tu.
Rest in peace. So nikaona hii ndoto hata kama alikuwa yuko behind atafurahi zaidi kama nikiitimiza.
Mashabiki wa Nandy, nafurahi kwa wanavyomsupport Nandy, kwa kweli hawajamuacha na mashabiki wengi sana sana.
Na leo nimeitimiza after yeye alipofariki.
Kwa hiyo maneno ya mitaani, maneno ya mitandao tuwarudishe nyuma, wazidi kumsupport ili na yeye moyo wake uzidi kufurahi, ajue kwamba mashabiki zangu wapo.
Niliamua kusonga mbele na kushirikisha watu wengine, kushirikisha familia zaidi, kushirikisha management, kushirikisha watu tofauti tofauti na kunipa moyo wa kuendelea na kushika ndoto zangu.
Watu wachache wachache
Okay, Nandy samahani, lakini mimi naweza kusema mlikuwa nyingi sana wa shukrani kwa marehemu Taabu, lakini hapo hapo pia mahusiano na
wasiwaharibie mambo yao. Asante.
Yeah.
Billnass haimuui labda vigumu pale ambapo unaonyesha appreciation kwa jeneza haba ili hali uko na Billnass.
No, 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 no. Hata yeye mwenyewe anapenda sana ninavyotoa hii appreciation kwa sababu anaelewa na anajua jinsi gani mimi na marehemu tulikuwa, licha tu ya kuwa kwenye mahusiano, tulikuwa ni marafiki na hasa sasa marafiki wa biashara sana sana sana, na alikuwa anapenda sana nimefanya biashara na ndoto imetimia.
Okay, na jana pia kama sijakosea uliposti ile video clip ambayo ndo umevaa ile shela.
Shela.
Watu tulikuwa tunajua exactly kwamba Nandy bana leo ni surprise harusi ya Billnass na Nandy, lakini tumekuja kukuta ni vitu tofauti kabisa. Tu expect nini labda ya kwako?
Sisi ni vijana, tunashukuru kwanza tuna baraka zetu za familia na tunapenda tufanye kitu kizuri. Tuna set goals. Kwa mfano kama kitu kama hichi, isingekuwa ni rahisi tukimbilie kufunga ndoa kabla ya kuweka vitu sawa. Inshallah mwakani Mungu akijalia tutafunga ndoa, lakini tutataja mwezi na tarehe, lakini mwakani mwaka 2025.
Okay, mimi nitazidi kuuliza swali langu lile lile la tarehe 21 mwezi wa 9, ni vile iko akilini kwangu. Ilikuwa ni hii au kuna nyingine tena kubwa kuliko?
Na anajua anachokifanya.
Vingi sana. Lakini kuhusu swala la ndoa litaenda kwa mwaka huu. Lakini vitu vingi ambavyo vinahusiana na mimi na mchumba wangu vitakuwa vingi kwa mwaka huu. Lakini la ndoa tuna expect mwakani.
Oh yeah. Sasa Nandy, mimi ningependa kufahamu maybe kwenye hii biashara nzima.
Yeah.
Kwanza ningependa kufahamu wewe, wakati enzi zile za Nagusagusa ulikuwa una biashara yako ya vitenge na nini ambayo ulikuwa unaendesha mwenyewe. Right now tumeona kwamba umepiga hatua mpaka kuingia kwenye mambo ya bridal ambayo ni harusi na inahusika na harusi, suti, shela na nini. Swali langu la kwanza ningependa kufahamu kwa nini biashara hii ya bridal, kwa nini sio biashara nyingine?
Kwa sababu ni biashara ambayo nimeifanyia utafiti kwa muda mrefu sana na ni kitu ambacho napenda. Napenda kuona watu wakipendeza, napenda mtu akisherehekea. Yaani unajua kwa mfano harusi unajua iko siku moja. Kwa mfano kama harusi ya dadangu ilikuwa bado sijafungua hapa na ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11 kama sikosei. Lakini yani nilivyo play part kubwa ya kuhakikisha kila kitu kiko sawa ni kama vile nilikuwa nimeshafungua ofisi. Kwa hiyo napenda kuona watu wamependeza, napenda hivyo.
Oh yeah. Eh bana, mimi niliwasikia wananzengo bana, walikuwa wanasema kwamba ile post ulivyo post ina logo ya NB. Sasa wao walipokuwa na idea yao ni kwamba Nandy and Billnass. Sasa mimi ningependa kufahamu maybe katika hii biashara yako bwana Shemeji ameplay part gani au ameparticipate kwa asilimia ngapi katika hii biashara?
Kubwa sana, kubwa mno, ndio maana nikamweka hata kwenye shukrani nini, kwa sababu sometimes nakata tamaa. Unajua sometimes unaenda kwenye show unaweza ukawa umepata milioni 20, milioni ngapi, kuna vitu vingi. Lakini yeye anaweza kukazania achana na hichi hakina umuhimu, focus kwenye Nandy Bridal, focus kwenye pale, yani focus pale. Yani alikuwa ni mtu ambaye anaweza yani na yeye mwenyewe amekuwa sasa ni mtu ambaye anajua peji zote za mambo ya fashion. Yani akiona kitu ananitumia DM, hii fanya hivi fanya hivi. Ameplay part kubwa sana, namshukuru sana.
Oh yeah.
Na leo hatujamuona hapa, sisi
Sasa
Yeah, ameenda kushoot video lakini usiku atakuwepo na marafiki zake.
Yeah, okay. Sasa Nandy, tumemwona mama yako leo, lakini pia naamini watazamaji wetu pia huenda ndio ikawa mara ya kwanza kumfahamu mamake Nandy.
Aha.
Labda kitu ambacho unaweza kutuambia kumhusu yeye tusichokifahamu.
Mama yangu mpenzi ni mtu ambaye ananiombea sana sana sana. Ni kwanza alivyoingia tu hapa, maombi yaliyofanyika huko juu sio ya mchezo. Mpaka marafiki zangu akasema, hey, jamani uwepo. Basi ndo hivyo, nampenda sana mamangu. Yaani mamangu mimi sometimes tunagombana sana kwa sababu mimi ni mpole, mamangu kidogo yuko, mimi kidogo mpole kama babangu, afu yeye kidogo yuko harsh. Kwa hiyo hanipush kwa ubaya, ananipush kama mama. Sasa na mimi kidogo niko a little bit slow. Naona kama ananisumbua, unajua kwa watoto eh? Lakini ni mtu ambaye anajua ananipenda sana na anapenda maendeleo yangu. Yeah.
Sasa nataka nifahamu kuhusu Nandy kwenye swala la kupamba watu.
Aha.
Inawezekana kabisa kaja mtu huko akatamani kupambwa na Nandy. Nandy yuko vipi kwenye kupamba mtu?
Kiukweli nisiongee uongo, niko katikati. Lakini na mimi ni mmoja wapo watu ambao tutakuwa tunaendelea kutrainiwa kwa sababu licha tu eti wewe ulisikia. Umeona? Kwa hiyo naamini miezi miwili mbele nitoa surprise, iko siku tu nitatoa video mtaona nimemremba bibi harusi mmoja na naenda ni bibi harusi. Kwa sababu kama nimeweza kulearn vitu tofauti, kwa nini nishindwe kujua? Yeah.
Mimi nina swali nataka kuuliza kitu hapo. Nimepanda juu huko nimekutana na mavazi tofauti ya harusi.
Yeah.
Ulishawahi kufikiria kutengeneza mavazi rasmi ya harusi kupitia vitenge?
Wewe ulisikia wapi?
Tumekuwa tukiona Nigeria wakivaa vitu kama hivyo. Sasa wewe ushawahi kuona hivi?
Kwa sababu ile ni asili yao, ile ni tradition yao, na wanakuaga ile nguo ya vitenge ni kimila kwanza, alafu ndo wanaenda kwenye magauni ya harusi. Yaani ni lazima mtu avae gauni ya harusi. Sasa turudi kwenye Nandy Bridal. Sisi tuna session ambayo kwenye kitchen party, Mchaga atakuwa na nguo zake za Kichaga, Muhaya atakuwa na nguo zake za Kihaya. Unajua watu wengi wanashona vitenge, wanawaiga wa Nigeria, lakini Nandy Bridal nataka kurudisha kwamba wewe ni Mchaga. Kama mnafunga rubega utaingia na rubega, lakini inaitwa nakshi nakshi nakshi. Maana ndio maana ya design ya Waswahili.
Hapo kwenye nyongeza hapo. Mtu akitaka kuja kupata nguo mahususi kwa ajili ya harusi, kiwango cha chini kabisa kwa sisi wenye hali za kimaskini.
Yeah. Wajue tu, yani wajue, siwezi kusema price kwa sababu haitakuwa ni sawa, lakini wajue kabisa ni very affordable. Nakwambia nahisi stock yangu itakuwa inakaa siku mbili. Kwa sababu natamani, unajua harusi ni siku moja na kila mtu anataka kitu kizuri. Sitokubali nitoe kazi mbaya nje na pia sitokubali kumwacha mteja. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tutafanya kazi.
Okay. Okay, Nandy, mi samahani kwa kuuliza hili swali, lakini kwa ajili yako naomba niliulize. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wako pale, yani kuhakikisha labda wanakuchafua kwa namna moja au nyingine, wamekuwa wakiongea maneno mengi sana kukuhusu na hata wakisema ya kwamba unawashusha, like unawazibia, yani kitu kinakuwa chao, lakini wao yani wewe unaenda pale kwa ajili Ya kujionyesha upate hicho kitu.
Okay.
Na sasa hivi tunaona haya matunda ambayo unayapata ni makubwa zaidi.
Mhm.
Hii labda inaweza ikawa inaongeza chuki zaidi na kuzidi kukuchafua, na hilo wewe ulilichukuliaje ulipolisikia?
Ni changamoto tu za maisha ambazo zinatokea kwa kila mtu. Inaonekana kwangu kwa sababu tu ni celebrity na watu wana focus kwenye hilo, lakini kikubwa mimi nachoweza kusema tu tufanye kazi. Kiukweli tuna umri mdogo, alafu sasa hivi maisha yameshabadilika, eh. Hamna kwamba wewe ni mdogo au wewe ni hivi. Yaani unatakiwa ufanye kazi. Tufanye kazi, tushirikiane, hicho ndo kikubwa. Hayo mambo mengine ni chachu tu za umeelewa, kutafuta ugali na vitu kama hivyo. Lakini kwa mimi binafsi hivyo vitu ambavyo labda mtu anafikiria kuchafuliwa, mimi siamini kwenye kuchafuliwa. Naamini kwenye brand yangu vile ambavyo naijenga na ule mziki naopeleka kwa mashabiki zangu. Yoyote yule atakayetokea au chochote kile kitakachotokea ambacho naona kabisa hakiingii katika ile cycle yangu, siwezi kukipa hiyo time. Lakini ninachosema tu vijana wenzangu kwa ujumla, tujifunze kupitia wengine. Mimi na wengi sana ambao najifunza kupitia kwao, wengi na wacheki private, umeni-inspire kwenye kitu fulani. Tujifunze kuwa inspired na tujifunze kufanya kazi.
Na mimi nakuombea Mungu akufundishe kunyamaza hivyo hivyo.
Asante.
By the way, nataka tufunge kidogo tumalizie. Ulimpeleka Billnass kutoka Arena.
Yeah.
Labda yeye ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufika kule. Kitu gani ambacho uliona haja experience imempa shida kidogo, labda mazingira au watu wa kule, milima na nini, vitu tofauti tofauti?
Milima hata haijamsumbua, lakini tu ni muoga wa watu, kwa sababu alikuwa anaitwa huku na shangazi huku na mjomba huku, tunaona tunaona tunaona, weka hivi hivyo hivyo.
Labda mapokezi yalikuwaje kwa upande wa familia yako walipomwona Billnass? Mapokezi yalikuwaje?
Walimfurahia sana sana, yani yeye mwenyewe hakutegemea kama hata angefurahiwa hivyo. Walimfurahia, walimuuliza maswali, wajomba walimvuta pembeni, hivyo ilikuwa hivyo.
Okay, Kishumba pia alikula.
Alikuwa kila kitu.
Okay. By the way, kuna comments nyingi sana ambazo Billnass waga zinamkuta. Picha zake nyingi nilikuwa naona kama ameweka hapa mbele. Hujawahi kumwambia chochote kuhusiana?
Sijai kuzingatia hilo, itabidi nimwangalie na kapi. Kuna kitu ana picha ukielewa.
Cha kushare sasa kwa warembo wengine ambao wanatamani kufika kama Nandy, kufanya kama vitu ambavyo wanafanya Nandy.
Wasiogope. Mimi na watu wengi sana ambao wananipigia simu, wananiomba msaada wa mawazo. Huwa mimi sio mchoyo wa kufanya kitu chochote. Ofisi ipo, wanakaribishwa waje tushare mambo mbalimbali, tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu hizi ni kazi na maisha ni mafupi. Tutengeneze legacy zetu vizuri, tuishi vizuri.